Mimi na support Mheshimiwa Rais Ruto kwa kuweka kanisa State House, na wale ambao wanapinga Ruto, hao ndo madevil worshippers, hao ndo maluminati. Maana ukiangalia nchi ya Kenya mahali imefika, makanisa, ukiangalia hawa wachungaji saa hii ni kununua magari nyeusi nyeusi kama za madevil worshippers, wakifuatwa wakiwa huku nyuma, unapata unashindwa, hawa wachungaji wamekuwa ndo wanasiasa ama kunaenda wapi? Kwa hivyo Ruto yeye ameona instead aenda asumbuane na wachungaji huku, wacha yeye aeke kanisa na Kenya iendelee mbele. Kwa hivyo mimi na support Mheshimiwa Rais Ruto. Gachagua mwenye anapingana mambo kanisa. Nashangaa ati Gachagua anasema ati Ruto aenda ajenge kanisa ya Kiambaa. Gachagua, umeua watu wangapi ukiwa DO? Umeua watu wangapi? Wacha kutoa uchafu kwa macho ya mwenzako, na wewe ndo muuaji mfisadi. Wewe ni muuaji mkubwa sana. Huko unatafutia Ruto makosa, unajaribu kuosha jina lako na Wakenya wanakujua wewe ni mwizi, wewe ni muuaji, wewe ni mtu umechukua mtoto wa ndugu yako umemweka ndani miaka 30. Kama Gachagua unasema ati wewe ni mkombozi wa Kikuyu, Waititu anakulwa na chawa pale Kamiti, mbona usiende kumtoa? Mbona usiende kumtoa? Ni kutembea ukianza kudanganya Wakenya. Kwa hivyo mimi nasema mambo ya Ruto na Gachagua ni personal, sio politics, ni personal. Na ndo unakuja unapata Gachagua ako na roho ya uchungu sana. Maana Gachagua akiwa kwa serikali, Gachagua alikuwa amepatiwa, ukiangalia nyumba ya serikali alikuwa anakaa bure, gari ya serikali alikuwa anaendesha, mafuta alikuwa analipiwa na serikali, alikuwa amepatiwa tenda. Ukiangalia saa hii Kindiki yeye ndo anapata hiyo tenda, ile nyumba yenye Gachagua alikuwa anakaa ni yeye anakaa, zile pesa zenye Gachagua alikuwa anapata ni yeye anapata. Sasa kwa hivyo mimi nasema hivi, vita za Gachagua na Ruto sio vita za kisiasa. Hata mwingine akipata mwingine kwa kori ataua. Hiyo ndo kitu iko hapo hivyo. Kwa hivyo mimi nasema hivi, tunafaa tusidanganywe. Gachagua tumemwona juzi ndio huyo amepigwa, si amefukuzwa? Na walikuwa wanasema sijui ati Western, si amefukuzwa? Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi nikimalizia, ile kitu yenye iko Ruto, endelea kujenga kanisa. Umejenga makanisa mengi sana kule upande wa Mlima Kenya, mbona hawajaiongea hii? Unajenga State House. State House ilikuwa na maklabu. State House wakati wa Moi ilikuwa nini? Wakati wa Uhuru Kenyatta imekuwa kilabu. Sasa hii tukiweka kanisa ni dhambi. Kwa hivyo sisi tunataka kuabudu Mungu ndani ya kanisa. Thank you.